Hai, wale wenye matatizo ya nguvu za kiume, wenye matatizo ya nguvu za kiume, pata dawa yako hapa hivi, dawa maridadi kabisa. Wenye matatizo ya nguvu za kiume. Si watu hawaji, lakini najua hili tatizo watu wanalo wengi, lakini watu wajitokeza, wananiangalia tu kama nimejinyea vile, eh? Wananiangalia tu. Mimi nimekuja kuwasaidia, afu hawa wananichunia. Nikiondoka wakianza kunitafuta, lakini na mimi natafuta hela, na mimi natafuta noti, sasa nipate chochote. Leo hata mimi ya kula yenyewe ni kipengele. Sasa sijui nifanyeje hapa. Aisee, mambo vipi jamaa wangu? Shwari tu ndugu yangu, shwari tu. Vipi za kazi, za mambo vipi, anaenda kazi vizuri? Aisee, hivyo hivyo ndugu yangu, nipo na kazi hapa, ninauza dawa za nguvu za kiume. Natangazia watu hawaji. Watu hawaji, wananikodolea macho tu kama mjusi kabano na mlango. Hawaji, lakini najua watu sina matatizo hii, lakini hawajitokezi, na najiuliza, ila na mimi na shida na hela yao. Nikwambie unakosea nini? Nikwambie. Hebu niambie rafiki yangu. Unakosea unapoambia watu kwamba wenye matatizo ya nguvu za kiume, wenye matatizo ya nguvu za kiume, unawatangazia wakati hayo matatizo ni makubwa. Wewe, watu wengi wanayo matatizo wengi, ila mimi hapa sina hilo tatizo. Wengi wana matatizo hayo. Wewe unatakiwa kuambia, jamani, nina dawa. Hii dawa inaimarisha mwili, inaongeza hamu ya kula, unakula sana, yani unapata afya njema, mwisho wa siku unaongeza na nguvu zako za kiume. Unaona hapo kwamba unaongeza, sio kwamba wenye matatizo ya nguvu za kiume, wenye matatizo ya nguvu za kiume. Utazunguka, utapigwa jua mpaka wewe mwenyewe utakauka, utakuwa kama mkaa mweusi wewe. Aha, kumbe nakosea hivyo. Watu wanataka niwapakepake mafuta, niwapakepake mapafyumu kwenye tatizo ile, ili isisikike ile harufu ya matatizo yao. Mi naenda zangu nyumbani na dawa zangu, kwani mimi sina matatizo, watanifata wao wenyewe sasa. Weka chini, weka chini, msikiliza. Nipatie kamoja bana, nipatie kamoja. Hapo kwa sina shida nako sana, nipatie na mimi kamoja ako kakuongeza nguvu za kiume.